Yes, karibu mwanafamilia wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus inayokupa habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Hivyo ni kushukuru kwa support unaendelea kuionyesha chaneli hii kwa kuview, kulike, kucomment na kushare na kutufanya tuwe bora zaidi. Pia kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na chaneli hii ya Burudani Plus, basi nikukumbushe tu kusubscribe chaneli hii, na kama haujui namna ya kusubscribe, hapo chini kwenye description kuna maneno, kuna button ambayo imeandikwa subscribe, button nyekundu, itabidi uibonyeze hiyo button, na baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, nayo pia itabidi uibonyeze, na baada ya kuibonyeza hiyo alama ya kengele, moja kwa moja utakuwa ushajiunga na familia hii, na wewe ndio utakuwa wa kwanza kupata habari zote tunazoposti hapa channel yako ya Burudani Plus. Basi moja kwa moja nikurudishe habari zilizotufikia hivi punde. Hakuna taarifa mpya zinazozungumzwa kuhusu kiungo mshambuliaji nyota wa Yanga, anamaanisha Pacome Zouzoua. Inasemekanika kuwa Pacome amekataa kusaini mkataba mpya na Yanga kutokana na malipo anayoyataka ambayo yanaripotiwa kuwa juu zaidi ya kile kilichopendekezwa. Yanga wanajitahidi kumshawishi lakini bado hawajafikia makubaliano. Huku upande mwingine Simba SC wanaonekana kuwa na nia kali ya kumnyakua Pacome. Fununu zinasema viongozi wa Simba wamekuwa wakifanya vikao vya siri kwa lengo la kuhakikisha wanampata kiungo huyu ambaye anaonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Wanasema Simba wako tayari kutoa dau kubwa ili kumnasa Pacome. Je, huu utakuwa ni mwanzo wa vita?